Mwilu aliyefika mbele ya kamati hiyo aligusia suala la wanawake kudhulumiwa kimapenzi katika idara hiyo, akisema kuwa yeye ni mmoja wa wale ambao wamewahi kudhulumiwa na kuahidi kuwa atashughulikia masuala kama hayo katika idara ya mahakama. Kwingineko, watu watatu wamefariki na wengine 7 kujeruhiwa kufuatia ajali ya barabarani katika eneo la Murubara katika barabara ya Mwea kuelekea Embu katika kaunti ya Kirinyaga. Ajali hiyo ilitokea baada ya matatu iliyokuwa ikijaribu kupita lori kugongwa na lori hilo na kubingiria. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Mwea Mashariki Kizito Mtoro alisema kuwa watatu waliouawa walikuwa wanaume wawili na mwanamke mmoja. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya Karira, huku wenyeji wa eneo hilo wakitaka serikali kutengeneza vidhibiti mwendo katika eneo hilo. Tukielekea mjini Siaya ni kwamba washiriki wa dini ya Legio Maria waliandamana wakitaka hatua ichukuliwe dhidi ya washukiwa wanne waliovamia makazi ya papa wao Adika wakiwa wamejihami kwa bunduki. OCPD wa Siaya Ansen Kaloki alisema kuwa washukiwa hao walikamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Siaya.